Ah, ndo naamka saa hizi, si ndio?
Ndio. Alafu kuna watu jana wamekuja kuulizia hapa.
Watu?
Ndio watu.
Watu gani hao?
Alikuja yule nani yule Gideon kakake Laki.
Gideon kaka Keraki. Laki huyu ambaye tunaye humo ndani.
Huyo huyo
Alikuwa anasemaje?
kaja kumuulizia ndugu yake. Inavyosemekana wamemwambia kwamba huyo ndugu yake kaja hapa, kaja kwa ajili yako.
Kwanza dadako yuko wapi?
Mimi najua basi ana siku mbili hapa hayupo. Mimi nikajua wewe kakake kakuaga, maana mimi hata niambii chochote.
Okay, sawa. Hayo mambo sijui ya Gideon na Raki achana nayo, sawa? Nitamaliza mimi mwenyewe jinsi ninavyojua. Sawa eh? Kwa ondoa shaka. Mimi ndo mkurungwa mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo niachie hiyo kazi, nitamaliza mimi mwenyewe, sawa? Alafu watu wengine wakiwa wanakuja kuja hapa muda mwingine wakiniulizia, sema huyo mtu hatumjui. Sawa?
Haya, shauri yako.
Oh shit, god damn it. Oh, hey, who are you, bro?
Naitwa Kisika.
Okay, oh, Kisika.
Yeah.
Okay, unatoka wapi?
Mimi jirani hapa mtaani. Samahani, nilikuwa namuulizia Gideon.
Okay. Oh, sorry. Unajua sisi hapa kwetu kuna mtu kapotea, kwa kuna tumekaa katika hali tofauti yo my man. Kwa tunajua hata majambazi muda aina yote wakati wanaweza kaingia, kwa tunajihami bro.
Ah, okay. Point.
Yeah.
Samahani, Gideon yupo? Namuulizia Gideon.
Gideon. Gideon, him is my brother.
Aha, ni kakako.
Yes.
Okay, basi naomba uniitie.
Okay. Okay, sorry. Unajua aidha mimi nitakuwa nimekukosea kwa sababu mimi ni Marekani. Unajua sisi wa Marekani ni taifa kubwa hapa duniani, yo nigga.
Ah, Marekani.
Yeah, yani Marekani anapokuwepo nchi aina yote. Unakuta Marekani wanachuki na watu wengi, unakuta muda mwingine kajua kama wewe ni Vietnam au kikosi cha maadui kinanifuatilia mi Black America.
Hapana, hapana. Maanake kidogo taarifa ilikuja kwangu pale kwamba Gideon na wenzake wamekuja kwamba pale kuja kuniulizia. Sasa nimekuja hapa ili nionane naye. Je, vipi naweza kumuona?
Okay.
Hey, mambo vipi?
Fresh bro. Vipi?
Kama kawa?
Kama kawaida. Kisika.
Naam, naam.
Niambie bro.
Safi.
Karibu sana.
Bila shaka wewe ndo Gideon.
Ndio kaka kina Laki eh?
Yeah. Niambie kabisa.
Ah, safi. Maanake nilipewa taarifa kidogo alfajiri ya leo, kusema kuamkia leo asubuhi na mdogo wangu kwamba kuna ugeni ulikuja pale nyumbani ukawa unaniulizia. Unasema naye sema kwamba Gideon kaka Laki, sema ah, okay. Basi nimeona basi sio mbaya nije sasa. Nijue changamoto ni nini.
Ni kweli ulikuja kwa sababu hapa kidogo tuna tatizo.
Ndio ndio.
Unajua mimi siishi hapa.
Ndio ndio.
Sasa mdogo wangu yuko hapa. Nilipokuwa kazini alinipigia simu kanieleza kuna matatizo yametokea, nikasema ngoja nije. Nilipofika hapa kwa bahati mbaya sijamkuta.
I see.
Kwa hiyo tumemtafuta sana takriban siku ya tatu leo, lakini haijawa mafanikio. Ila katika hali ya kutafuta tukaambiwa kuwa mara ya mwisho alionekana akiwa na wewe. Kwa hiyo ndio maana tukasema hapana, nifike ili nijue kama uko naye nyumbani au kama unafahamu mahali popote alipokuwa ameelekea.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika hatukumkuta. Sasa
Ah, ni kweli na ni Laki mara mwisho kweli alikuja kwangu pale nyumbani kwetu pale. Alikuja pale kutualika vijana tukutane kwa pamoja. Alikuwa na ajenda kutokana na hii mahali yetu hii sehemu yetu hii kidogo imekuwa na changamoto nzito nzito. Ni kutokana Laki ni mtu ambaye kiukweli ni kijana ambaye anajitoa sana kwa watu. Unaona, ni kijana ambaye kiukweli ni mwerevu kwanza. Eh? Yaani hata kama changamoto ikitokea mtaani, yeye mtu wa kwanza kiukweli kukusanya watu. Sasa hii kitu kwamba ndo imenishtua. Eh? Kwamba Laki haonekani. Sasa najiuliza haonekani kaenda wapi?
na baada ya hapo kukwambia kokote labda anakwenda,
Hapana, nilikuwa nasubiri sasa ile hitimisho sasa kwamba bwana mkutano huko saa ngapi? Sasa sijamuona tena. Sasa ujio ambao unakuja ndo kama vile kwamba nimekuja pale kwangu kwamba kumuulizia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kiukweli mimi pia imenishtua sana.
inanichanganya sana akili yangu. Ngoja nikuombe pia, kama utapata taarifa yoyote usiache kunitaarifu, lakini pia kwa namna yoyote ile sitaondoka hapa mpaka nihakikishe mdogo wangu amepatikana.
Sawa sawa. Basi usijali, kiukweli nitakuwa na nyie bega kwa bega ili kujitahidi jinsi gani kumpata bwana mdogo Laki. Maana kwanza Laki ni mtu wa watu. Laki katika vijana kiukweli, ili eneo letu ni kijana mtu wa watu kabisa kabisa. Anapenda kuweka vijana wawe karibu. Changamoto ikitokea mtaani, Laki ni mtu namba moja sana kujitoa. Kiukweli ni mtu wa watu. Yaani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, tutampata kiukweli, tutampata.
Sawa,
Tumuombe pia na Mwenyezi Mungu atusaidie.
haina shida, lakini brother, naomba usiache kulipambania.
Basi sawa. Naam.
Wewe ni rafiki yake.
Usijali. Tuko pamoja.
Asante, karibu sana.
Pamoja sana. Poleni sana, poleni sana.
Haina shida, sisi tunajua litaisha hili.
Poleni sana. Haina shida.
Sasa haina shida, karibu tena bro.
Poleni sana ise. Pamoja sana. Kiukweli bana, Mungu afanye wepesi, atapatikana.
Haina shida, usijali.
Haya. Basi.
Ila naomba tushirikiane.
Haina shida. Inatakiwa kuna vitu uniletee ili nikupike vizuri. Umesikia? Inatakiwa uniletee mavumba ya chini ya mwanaume.
Ndio vitu vyangu hivi. Ile sheriti nitaliweza kweli? Cheki alivyo mzuri. Hey, shombe shombe. Hapa nitakuwa najilamba. Sitatoa hata kazungu humu. Mtoto anamgua mtoto huyu. Hapa najimaliza. Na hivi na upwiru na mwaka mzima. Hapa sasa ndo pa kujimaliza. Cheki. Kaka, katafute sijui nini, sijui nini, sifanyi hiyo kazi. Cheki tusikio. Six pack.
Habari? Kwema. Mbona unaonyesha pikipiki hujavaa viatu? Eh?
Hamna.
Viatu viko wapi?
Ah,
Una leseni?
nimeacha nyumbani.
Leseni umeacha nyumbani? Kofia?
Naweza niacha nyumbani.
Viatu? Sasa nyinyi ndio tunatafuta bodaboda nyinyi kama nyinyi ambao wazembe wa kiasi hiki.
Niko nyumbani.
Sasa hii pikipiki yako utaikuta kituoni, kituo kidogo cha polisi cha kati, sawa?
Nisamehe tu.
Kwa sababu kule Muhimbili ukienda wamejaa walemavu, watu wamepata ulemavu wa maisha kwa sababu yenu nyinyi. Sasa hii hali imetuchosha. Nyinyi ndio mmesababisha tumesema tufanye kazi. Mpaka hapo mmefika, nimepita huko kote, umeacha maaskari wengi huko. Aro. Muhimbili kumejaa watu wengi sana waliopata ulemavu wa maisha kwa sababu ninyi bodaboda. Imefika mahali tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Kuna walemavu kule wa maisha, kuna walemavu kule wamejaa kule, eh? Lakini hii yote kwa sababu ya uzembe wenu. Wewe una kigezo gani cha kuwa bodaboda? Chombo cha moto kina vigezo, chombo cha moto kina sheria zake na taratibu zake. Wewe hata moja hauna, hauna leseni, hauna kofia ngumu, hauna viatu, hauna chochote. Hivi unastahili kuwa bodaboda kweli? Kama wewe hauna helmet, kama wewe hauna leseni, hauna viatu, pikipiki, hebu angalia, hey, kipara. Ili kipara kabisa, unaona kipara kabisa, kipara. Angalia la nyuma. Eh, hebu angalia kwanza kwa mfano kama site mila hii. Kioo kionyesha vizuri kabisa, kuweza kujiangalia kioo. Eh, hebu jamani, angalia switch ilivyo. Eh, hata indicator sio kama zinafanya kazi. Eti. Eh?
Nisamehe.
Ah, sasa sio nisamee tu, nisamee vipi? Hebu angalia kweli. Ah, nisamee vipi sasa? Eh? Nisamee vipi sasa? Eh? Tunafanyaje? Nisamee vipi sasa? Ah, shuka. Kituo. Shuka.
Yes.
Shuka, shuka, shuka. Shuka. Wewe usisema tu sitarudia, utarudia, mazingira wenyewe hayaweki sawa. Shuka. Wewe weka mazingira sawa. Ndio useme, ndio uniambia utakuta utanikuta hapa. Shuka. Pikipiki utaikuta hapo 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 posti, sawa? Eh, sababu mazingira yako yenyewe hayaeleweki. Angalia sasa wewe sio una nani tu. Kaa kwanza unipeleke kabisa hapa tuondoke. Mambo gani unataka kuyafanya bwana? Sisi tuna watoto, japo sasa ndugu yangu unajua tuna ndio hivyo. Sisi tunasaidiana bwana. Twende bwana, mimi nifikishe hapo mbele kidogo ili mambo kidogo yaende sawa bwana. Sawa.
Ah. Sasa hili mbona kama ni janaba? Aliyekuwa mimi sijalala na mwanamke wala sijafanya mapenzi na mtu. Inawezekana vipi?
Yaani siwezi kukaa njaa wakati ni mchawi. Ah, na vyakula vipo tu vya kujichukuliaka. Jiondoke zangu mimi. Mbona siendi?
Jua mimi naangalia sana watoto wa mtaani hapa. Leo umetumwa, umerukaruka mtaa mzima. Umekuja umeyabananga, si maana yake? Mimi nimetoka Morogoro, nimekuja kutafuta maisha hapa, nimeruka viuzi vingapi unafikiria? Huu mtaa mimi naufahamu vizuri sana. We ni mgeni eh? Wenzako wote wanaliogopa ile duka langu kulisogelea. Wewe ni nani? Inaonekana ni mgeni mtaani hapa. Alafu kitu kingine ni kukutazama, msichana mrembo kabisa. Kwa nini unajiunga na masuala ya ushirikina? Sisi ndo magwiji. Hebu sogea kwanza hapa. Nikukuangalia vizuri. Ni unanyashi. Kwa nini unakuwa hivi? Mimi nishawaelewa. Hivi vitu vidogo sana na dawa yenu ipo jikoni inachemka. Yaani umekuja kumchukua, alafu ukaja ujanja wote unaotumia mimi hapa ndo nyumbani. Si ndo manake? Alafu kama huyo bonge anafaa kabisa kwa matumizi yangu mimi. Wewe unamweka ndani na kwa mama watoto Abdalla mafuta wazi bado pap. Alafu naanza kumshughulikia mmoja mmoja, alafu ndo mnakuja kunijua mimi ni nani. Mtaa mzima unaniogopa, afu nyie mnakuja kucheza cheza kwenye genge langu. Sasa mlipogusa hii sio sehemu sahihi. Hapa ndo mmegusa kwenye chaka la moto. Nitawashughulikia.
Hivi wewe, eh? Mbona unanichukuliaje kwanza? Eh? Na mambo ya kutiana aibu. Wewe nilikwambiaje? Eh? Nilikwambiaje? Eh? Wewe bado hujakamilika, hujakidhi vigezo vyovyote. Ah. Unajua unatia hasira sana. Eh? Sasa una maskini wa Mungu umeenda kunasa pale kwenye duka pale. Wakati huna nguvu yoyote. Je, nikikuagiza vitu kaniletee, uende uleti vitu, unaenda kufanya mambo yako. Una sasa umenasa pale dukani. Unajua yule mtu ni nani pale? Unamjua ni nani? Eh? Unapianga pianga tu ovyo ovyo tu. Nisikilize. Sasa leo ndio mara ya mwisho kukuona. Endapo ukirudia tena nitakachokufanya. Haijalishi kama mimi ni kaka yako ama mimi ni ndugu yako.
Sasa mimi nilikuwa na njaa.
Ulikuwa na njaa ndio ukaenda pale dukani. Sasa sikiliza. Maana wewe tabia zako zimenishinda. Juzi nimekutengeneza kidogo tu, nenda kaniletee vitu nilivyokuagiza, ukashindwa kwenda kuniletea vitu. Hatimaye unaenda kulala na wanaume. Eh? Wanaume basi wewe ndio baada ya wakutongoze, wewe ndio unawatongoza. Bado wanakukataa. Unawafuata, unatumia nguvu zako ndogo ambazo jamani, unanitia hasira. Toka hapa. Shenzi mmoja huyu. Jamani, sijawahi kuona. Eh? Mtu unamwagiza hiki, nenda kafanya hiki, hawezi, anaenda anafanya mambo yake, anatongoza wanaume. Maskini dadangu mwenyewe, maskini mdogo wangu unavyomuona, umbo hana, sura hana, sura yenyewe ni ya baba. Bora hata angechukua hata sura yangu kidogo basi ashawishi. Hakuna kitu. Yaani nasemaje?
Afadhali nimekuona. Huu mguu nilikupa mguu wa kwako na kufuata wewe mwenyewe. Hivi michezo mnayonifanyia pale gengeni kwangu, mnaona michezo sahihi? Alafu kitu ambacho ukijui, mimi nimetokea Morogoro. Morogoro nzima mimi wananiheshimu na wananiogopa, sio wachawi, sio majini, sio nini. Mimi nikukusomea kurujuani wewe, unapeperuka kuanzia iko kibagala chako, hizo ndevu zako na ilo koti lako.
Unasema kwamba unasoma ni kurubaru si kurumauti. Sasa nikwambie kitu. Wewe kasome si kurumauti, si baraka nini sasa. Utarudi kwenu huko kwa Baraka Mwishe. Huko ilikuwa ni Morogoro. Huu ni mji mwingine.
Huu mji sio waimba taarabu kama huko ulikotoka, sawa eh? Kama mwanaume kweli, tukutane uwanjani tuoneshane umwamba nani.